Kwa muda wa siku 7, mamlaka kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni katika mkoa huu na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 276 za dawa za kulevya aina ya bangi lakini pia heroin. Ukamataji huu umefanyika katika mkoa huu wa Iringa, lakini pia mpaka kati ya wilaya ya Kilolo na Kilosa pamoja na Mpwapwa mkoani Dodoma. Operesheni hizi ni utekelezaji wa mkakati wa kwanza wa mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambao unahusiana na udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinatokomezwa kabisa nchini Tanzania, ikiwemo bangi na mirungi. Lakini pia niwahakikishie Watanzania kwa niaba ya Kamishna Jenerali kwamba serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba inavunja mtandao wote wa wafanyabiashara ndani ya nchi hii.
Hivyo nasihi kwa wananchi wote na waasa kwamba tuachane na mpango huu wa kilimo cha madawa ya kulevya, hasa bangi ambayo inalimwa sana kwenye uwanda wa milima ya kata hii, kwani tuna maji ambayo tumepewa na serikali ambayo limetengeneza bonde la umwagiliaji zaidi ya bilioni 7 ambayo tunalima vitunguu, nyanya. Tukilima nyanya au vitunguu tunapata zaidi ya 300,000, 200,000. Sasa kuna haja gani junia moja, eka moja unapata mamilioni ya fedha, unaenda kulima madawa ambayo yanasumbua jamii na anafika ni hatarishi kwa jamii. Hivyo nawaomba sana tuachane kabisa na swala hili na tutambue serikali ni wewe ulipo na yenyewe ipo.
Nasema kuhusu habari ya bange na vilevi vyote, ni vilevi ambavyo hatari sana kwa kuvuta au kunywa, vile vitakiwi. Umeona? Jana leo hii kama leo hii kwa kule Malolo kule maskari kuja, baadhi ya watu wamekamatwa wengi sana. Na wengine nawafahamu kabisa kwa ajili ya bange wauzaji, na wamekamatwa mbele yetu hivi na wametusiria kwamba vipi tusiendelee kuvuta bange wala kuuza wala kulima.
Natoa taarifa endapo nikimuona mtu yeyote akiuza bangi au mwenye shamba nikute shambani kuna bangi au nini, nitatoa taarifa eneo lolote la serikali kama kituo cha polisi, na nitatoa ushirikiano mimi kama kijana, nitatoa ushirikiano kumpeleka mtumishi wa serikali yoyote sehemu husika na mtu mlengwa mwenye ile mali ni nani,